Taarifa za ndani za Simba Sports zinasema kwamba mchezaji wao wa zamani ambaye alifanya mambo makubwa katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi, mchezaji ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania, lakini pia kubeba mashabiki wengi sana wa soka katika nchi ya Tanzania na wakampachika jina la Konde Boy, mchezaji ambaye ni kipenzi cha wanasimba kabla ya kutimkia kwenda kule nchini Misri katika timu ya Al Ahly, namzungumzia Luis Jose Miquissone, kurejeshwa tena katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kuona kwa wakati huu wanamuhitaji zaidi. Tukumbuke kwamba siku ya juzi viongozi wa Simba walikuwa na kikao kizito sana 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 na walikuwa wakijadili vitu vingi mno kama ambavyo inaelezwa, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinaelezwa kilikuwa kikijadiliwa katika mkutano huo ni ujio wa kumleta Luis Jose Miquissone pamoja na Manzoki, moja kati ya mchezaji ambaye alisemwa sana pia kujiunga na kikosi cha Simba, lakini pia yupo mchezaji mwingine ambaye ni siri bado watu hawakumweka wazi na timu ya Simba hawajamweka wazi, lakini pia inasemekana ni mchezaji ambaye hivi hivi katika dirisha dogo anaweza akajiunga na timu hiyo ya Simba Sports. Luis Miquissone anazungumza sana kujiunga na Simba Sports Club kutokana na sasa hivi baada ya kuondoka katika timu ya Al Ahly kutimkia Saudia, na inaelezwa kwamba Saudia hana furaha sana katika timu ambayo yupo sasa hivi. Hana furaha sana lakini pia hapati nafasi nzuri ya kucheza kama ambavyo ilikuwa kwa Al Ahly, na Luis Miquissone kwa sasa hivi yeye mwenyewe anatamani sana sana kurudi ndani ya Simba Sports na chaguo lake ni Simba kwa sababu Simba ndio timu ambayo ilimtangaza na kuonekana huko ambapo yupo sasa hivi. Luis Miquissone anaamini kwamba mpaka sasa hivi bado ana uwezo wa kucheza michuano mikubwa ya Afrika, bado ana uwezo wa kufika mbali zaidi, na ndio maana chaguo lake limekuwa ni Simba kwa sababu anaamini Simba anashiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ataweza kujitangaza tena, atapata nafasi tena ya kucheza kwa urefu kwa muda mwingi zaidi na kuweza kurejesha kiwango chake kama ambavyo alikuwa nacho hapo awali. Hizi ni taarifa za ndani ambazo zinasemekana kwamba Jose Luis Miquissone yuko njiani kurejea tena nchini Tanzania, na nchini Tanzania hapo atakutana na wale wale ambao walimpokea, wale wale ambao walimfanya akajulikana barani Afrika kote kwamba ni mchezaji mzuri, mchezaji hodari. Basi anarudi kwa mara nyingine tena kama ambavyo inasemwa, Luis Jose Miquissone Konde Boy ndani ya Msimbazi dirisha dogo, kama ambavyo wanasimba wengi wanatamani itoke hivyo, kwa sababu uwezo wake unajulikana, bala lake linajulikana, yale makubwa ambayo aliyafanya ndani ya kikosi cha Simba yanajulikana. Imagine pale anakuwa Jose Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Moses Phiri, anaongezeka pale na Pape Ousmane Sakho, lakini bila kumsahau Sadio Kanouté, lakini na wachezaji wengine ambao kama inaelezwa Manzoki, endapo wakiweza wote kujumuika ndani ya kikosi cha Simba, ni kitu gani ambavyo kinatokea pale? Tukumbuka kwamba kuna mwamba kutoka Ghana, Augustine Okrah, mmoja kati ya mchezaji hodari kweli kweli. Hizi taarifa hizi unaweza ukaacha komenti yako ujio wa Luis Jose Miquissone tena kwa mara nyingine tena katika kikosi cha Simba. Acha komenti yako, lakini pia kikubwa ambacho kitafanya utisha zaidi, ubonyeze alama subscribe, uwe mfuatiliaji namba moja kabisa wa Battle TV. Habari nyingi za michezo utakuwa ukizipata hapa. Hii ni Battle TV, ubonyeze alama subscribe kwa update nyingi zaidi.